Hello, tafadhali natumai naongea na mtu ambaye ameficha mke wangu kwa nyumba yake. Naongea na wewe ni kukupea onyo ya kwamba achilia mke wangu arudi kwa nyumba, kwa sababu mimi tu ndo najua mke wangu ni nani. Sikatai, tumeishi maisha ya chini miaka 7, tumeishi kwa nyumba ya mabati. Mke wangu nimegundua ya kwamba amekuja kwako na mmekuwa mkikutana mke wangu katika sehemu mbalimbali hapa mjini. Tafadhali naomba ukaweze kurudisha mke wangu. Ambia mke wangu Timina akumbuke pale ambapo tumetoka. Akumbuke zile ahadi ambazo tuliahidiana. Tafadhali mimi nilitoka Bungoma kuja mjini tu hustle na mke wangu. Alikuja ajui hata chochote. Hakuwa anajua hata kuvaa nguo fupi. Kwa sasa anang'ara kitoko siku hizi, akitoka akirudi, ananijibu vibaya, ananimistreat. Amesahau penye sisi tulitoka na yeye. Na wewe Sponsor, najua naongea na wewe. Hujui vile nimepata hii namba. Hii namba nimepata kwa jirani yangu, na huyo jirani yangu anakufanyia wewe kazi. Tafadhali achilia mke wangu arudi nyumbani. Yaani nimeteseka sana. Nimeteseka sana na huyu mke wangu, alafu wewe unachukua jukumu ya kumficha kwako. Hivi wewe uko na roho ya gani wewe? Hauna ubinadamu kabisa wewe. Natumai ya kwamba unapata hii ujumbe. Hata kama unakataa kuniongelesha, najua unanisikiza. Tafadhali rudisha mke wangu. Ambie mke wangu Timina arudi nyumbani. Timina, hata kama nilikukosea, jamani huwezi nifanyie hivyo. Mwambie hivyo, najua ananisikia. Najua umeniweka kwa loudspeaker. Ambia mke wangu arudi tafadhali, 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 tafadhali. Timina, kumbuka ambapo tumetoka. Kumbuka umbali ambao tumetoka Timina. Kwa nini unifanyie hivi? Kwa nini fika hapa ndio unaniamua kuamua kuniacha jamani? Tulisema tutajenga nyumba pamoja. Tulikuwa tumeanza kununua mabati. Pesa zingine wewe ndio ulikuwa umesefu, umetoroka nazo, umeenda kwa sponsor wako. Kwani hizo ni kani jamani? Umeenda na hizo pesa kama nini shwari? Unaniacha hapa nasononeka peke yangu. Narudi nyumbani napata vyombo ni chafu. Narudi nyumbani napata manguo ni chafu. Nani atanifulia Timina? Yaani umesahau zile story ambazo tulikuwanga tunapika na wewe kwa kitanda. Hata before kitanda tulikuwanga tunalala chini Timina. Unakumbuka vile tulikuwanga tunapika story. Unakumbuka tukijifunika suka kabla tupate hata blanketi. Unakumbuka tukilala kwa mattress yenye hata si mattress ni inchi moja. Unakumbuka mattress ilikuwa imekatika kama mkate. Yaani Timina, nafika hapa hivi umeng'ara kitoko siku hizi ukitabasamu timbo zako zinaonekana, unaanza kunitesa Timina. Kwa nini unifanyia hivyo Timina? Wewe sponsor, achilia mke wangu arudi.